Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, na tutaungana naye Samson Charles katika habari za michezo na burudani, na hapo baadaye tutaungana na Belinda Semtani katika mjadala wa siku hii ya leo, ambapo atakuwa akizungumzia kuhusiana na jinsi ya kukuza lugha ya Kiswahili. Karibu sasa tukuhabarishe kwa taarifa mbalimbali tulizokukusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Hapa jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Edward Lowassa ameachiliwa kwa dhamana baada ya kuhojiwa kwa saa 4 hii leo alipokubali wito wa mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI wa kumtaka kufika katika makao makuu ya jeshi hilo. Mwanahabari wetu Lois Joseph amefuatilia na anayo taarifa kwa undani zaidi.
Mheshimiwa Lowassa alipokea wito wa mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI hapo jana akitakiwa kufika katika makao makuu ya jeshi hilo saa 4 asubuhi hii leo. Alitii wito huo na kufika majira ya saa 4 kasoro na kufanyiwa mahojiano ya saa 4 kwa kosa la kutoa lugha za kichochezi alipokuwa kwenye hafla ya futari iliyoandaliwa na mbunge wa Ukonga Mheshimiwa Mwita Waitara siku chache zilizopita hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya mahojiano hayo ya saa 4, mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Peter Kibatala amewaambia waandishi wa habari kuwa Mheshimiwa Lowassa amehojiwa kwa kosa la kutoa lugha za kichochezi na kuachiwa kwa dhamana aliyojiwekea yeye mwenyewe na kutakiwa kufika tena polisi siku ya Alhamis ya tarehe 29 mwezi huu majira ya saa 6 mchana kwa mahojiano zaidi.
Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alipokea wito kutoka ofisi ya DCI. DCI ni Director of Criminal Investigation kwenye jeshi la polisi, ikimuhitaji au ikisema kwamba ripoti leo saa 4, na amefanya hivyo. Tumemsindikiza. Mahojiano yalihusiana na kile kinachosemekana kwamba ni kauli fulani alizitoa za kichochezi mnamo tarehe 23 Ijumaa katika futari iliyokuwa imeandaliwa na mbunge wa Ukonga. So tumefanya majadiliano na polisi kwenye eneo hilo, wamechukua maelezo yake ya onyo, ataripoti tena Alhamis tarehe 29 saa 6. Kwa tutafahamishwa zaidi baada ya polisi kuwa wamemaliza shughuli zao za kichunguzi.
Awali, kabla ya kuwasili kwa Mheshimiwa Edward Lowassa katika makao makuu ya jeshi la polisi, ulinzi uliimarishwa katika mitaa yote inayozunguka eneo hilo, mitaa ya Ohio na Ghana ikifungwa kwa muda. Kamera ya EATV ilishuhudia magari ya washawasha na askari wengi barabarani, huku waandishi wa habari wakitakiwa kukaa mbali umbali wa mita 100 nje ya ofisi hizo.
Na mtazamaji, wakati ukiendelea kutafakari kuhusiana na taarifa hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameagana na wafanyakazi waliokuwa ofisi ya Rais ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ambao wamehamishiwa katika ofisi na taasisi nyingine za serikali kwa ajili ya kuendelea na utumishi wa umma. Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Rais Magufuli amekutana na wafanyakazi hao Ikulu jijini Dar es Salaam, ambao ndio waliokuwa wakisimamia utekelezaji wa mpango wa matokeo makubwa sasa Big Results Now BRN. Rais amewashukuru kwa kazi nzuri walioifanya wakiwa PDB na amewataka kuendelea kulitumikia taifa kwa juhudi na maarifa wakiwa katika ofisi nyingine walizopangiwa. Mkutano huo umehudhuriwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Mheshimiwa Angellah Kairuki, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Dr. Laurean Ndumbaro. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na timu ya wataalamu wa masuala ya umeme na ujenzi wa miundombinu ya mabwawa ya maji kwa ajili ya kuzalisha umeme na kujadiliana nao kuhusu utekelezaji wa mradi mkubwa wa uzalishaji wa umeme katika maporomoko ya Mto Rufiji, Striga Gorge Power Project, ambao una uwezo wa kuzalisha megawatts 2100 za umeme. Rais Magufuli amekutana na wataalamu hao ikiwa ni utekelezaji wa nia yake ya kuhakikisha mradi huo unaanza kujengwa haraka iwezekanavyo na kuzalisha umeme mwingi utakaosaidia kuharakisha maendeleo hapa nchini, hususan ujenzi wa viwanda.
Wakati wahenga wakinena dawa ya deni kulipa, bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini imefanya ukaguzi wa waajiriwa katika mashirika ya umma na taasisi na kampuni binafsi ili kuwabaini wadaiwa sugu ambao wameshindwa kurejesha mikopo kwa hiari. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mkurugenzi wa madeni kutoka bodi hiyo Fidelis Joseph amesema katika operesheni inayofanyika hivi sasa jijini Dar es Salaam wamefanikiwa kutembelea ofisi kadhaa na kukusanya taarifa za kuwawezesha kubaini wanufaika na waajiri wasiowasilisha makato ya mwezi kwa bodi hiyo. Fidelis amesema kila aliyenufaika na mkopo wa elimu ya juu hataachwa ndani ya awamu hii, huku akitoa onyo kali kwa waajiri ambao wanawakata mishahara waajiriwa wao na kushindwa kuziwasilisha kwenye bodi hiyo, kuwa kwa mujibu wa sheria watachukuliwa hatua ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Kama umesomeshwa na serikali, huna sababu ya kuacha kulipa, huna sababu ya kufuatwa na huna sababu ya kuchukiwa ukifuatwa, kwa sababu unakumbushwa wajibu ambao ulishauacha. Yaani kama mtu umemaliza kazi, umeajiriwa toka miaka ya nyuma huko, hulipi, unamaanisha nini wakati unapaswa kurejesha mkopo? Kwa hiyo ni jukumu la wetu wote, kila mtu ahamasishe wazazi, wanafamilia, waajiri, watu wenye kufanya shughuli binafsi na viongozi kwamba ni lazima mtu arejeshe mkopo wa serikali ili tuweze kuwasomesha. Hizi pesa tunazozichukua sisi tunazirudisha kwa vijana ambao wako mashuleni, tunawasomesha watu wa vyuo vikuu. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba ni jukumu la kitaifa kuhakikisha kwamba tunakusanya madeni haya, na ni vile vile waajiri wanatakiwa tusupport moja kwa moja, wasituwekee resistance ya aina yoyote ile, kwamba wahakikishe watu wakija wanawaleta ndani ya siku 28 kama sheria inavyosema, na wahakikishe pia mtu akiletea majina wanawadeduct 15%, kwa sababu wapo, tunafahamu wapo waajiri ambao hawakati 15% mpaka sasa hivi. Ni kosa la kisheria.
Awali bodi hiyo ilikuwa ikikusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa mwezi, lakini tangu kuanza kwa zoezi la kupitia ofisi kwa ofisi wamefanikiwa kuongeza makusanyo hadi jumla ya shilingi bilioni 13 kwa mwezi mmoja, fedha ambazo zitatumiwa kuwafadhili wanafunzi wapya wa masomo kwa awamu zijazo.
Na tukigeukia katika sekta ya kilimo, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imetakiwa kuwaelimisha wakulima na wafugaji kote nchini kutumia mbinu na mifumo mipya ya kisasa ya ufugaji ili kuondoa taifa katika ufugaji wa mazoea ambao unachangia migogoro mingi ya ardhi. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Kilimo na ufugaji wa mazoea kimekuwa kikisababisha migogoro ya ardhi kutokana na wafugaji wengi kutumia eneo kubwa la ardhi. Hivyo mbadala wake, wizara imetakiwa kuwatumia wafugaji wa kisasa katika kuelimisha namna bora ya kuwa na uzalishaji wenye tija wenye kutumia ardhi kidogo. Wadau wa kilimo wamesema baadhi ya nchi duniani zimekuwa na uzalishaji mkubwa kwa kutumia mbegu za kisasa katika ufugaji wa ng'ombe na kuku, jambo ambalo likitumiwa hapa nchini litawanufaisha wakulima wengi, kama ambavyo anabainisha meneja wa Nzua Enterprises Ali Mbaruk.
Tanzania tunazalisha kuku wa kienyeji kwa kutumia mbegu ambazo zilizopo, ambazo hakuna taasisi yoyote ya kitaalamu ambayo imeweza kutumia muda wao kuweza kuifanyia kazi namna ya kupata mbegu bora. Kwa hiyo mbegu zile za zamani zilikuwa mazao yao ni madogo na zilikuwa hazifanyi vizuri, na ufugaji ukaonekana kama ni kazi ambayo haikuwa inamuingizia Mtanzania kipato. Lakini kupitia mbegu hii ya Kuroiler tunaona kwamba Watanzania wengi wananufaika kwa kupata mayai mengi na kupata kuku ambao wanakuwa na nyama nyingi.
Ikiwa ni siku kadhaa baada ya bajeti ya serikali kupitishwa, huku kukiwa na kodi lukuki zilizofutwa, wadau wao wameanza kuona neema ya kuondolewa kwa ushuru wa mazao, kodi katika pembejeo na bidhaa za kilimo.
Kabla ya kuondolewa kwa kodi ya chakula na vifaranga, gharama ya chakula ilikuwa ipo juu sana na ilifikia hadi mfuko mmoja wa kilo 50 uliuzwa kwa shilingi 80,000. Lakini kwa kuondolewa ili ongezeko la kodi, tunaona kwamba chakula kimeshuka hadi sasa hivi mfuko unauzwa shilingi 60,000. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mfugaji kwa kujiingiza katika ufugaji, kwa sababu gharama ya utunzaji wa kuku itakuwa imeenda chini. Lakini vivyo tunaona kwamba kuna kodi ya yai la kutotolesha ambayo hapo zamani ilikuwa inasababisha gharama ya kifaranga kwenda juu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa zetu ndani ya HOTMIX Habari. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Serikali imefuta ada za vibali vinavyotolewa na mamlaka za serikali na mitaa ambazo zilikuwa zinatozwa na TFDA, OSHA, Zimamoto na Bodi ya Nyama na ada ya makanyagio.
Je, wajua?
Mtazamaji, ungana nami sasa katika habari za biashara na uchumi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuongoza nchi 30 na makampuni 2500 katika ufunguzi wa maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba yatakayoanza kufanyika kuanzia Julai mosi mwaka huu katika viwanja vya Mwalimu JK Nyerere Sabasaba jijini Dar es Salaam. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akiongea na vyombo mbalimbali vya habari mara baada ya kutembelea maandalizi ya maonyesho hayo, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Charles Mwijage amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli atakuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho hayo ambayo yataanza tarehe 1 Julai ambapo yatadumu kwa muda wa wiki moja. Mheshimiwa Mwijage amesema tayari nchi zilizoshiriki maonyesho ya Sabasaba zimekamilisha maandalizi, huku akisisitiza kuimarika kwa bidhaa za Kitanzania katika maonyesho hayo ambayo yatatumiwa na viwanda vya ndani kuonyesha bidhaa zao.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania waje, na maonyesho haya yataendeshwa kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 8, tukifungua saa 4 na kufunga saa 12. Lakini muhimu ni kwamba ukiingia watakupa stakabazi au risiti. Hakikisha unapata stakabazi, kwa sababu hiyo stakabazi inamaanisha kuna mchango. Lakini ukiingia humu ndani utanunua bidhaa, bidhaa utakayonunua lazima upate stakabadhi, tukilenga kuhamasisha na kujenga utamaduni wa kutumia risiti. Na wale ambao mna bidhaa yenu hamna mashine zile za TRA, EFD mashine, msiwe na wasiwasi. Wako vijana watawatengenezea stakabadhi, wataonyesha banda lako ulipo na wataandika tini namba yako. Kwanza itakusaidia kuweka mahesabu uweze kujua ni kiasi gani umeuza, lakini inapokuja wakati wa kuchangia maendeleo ya nchi hii, basi utoe sehemu katika hiyo shughuli uweze kuonyesha. Kuna mambo mazuri, mitambo ya magari kuanzia viwanda vidogo sana. Mimi nilikuwa nadhani virani vinne ndo kiwanda kidogo sana, kumbe na kiwanda cha asali kinachouzwa 900,000 ambacho hesabu za karibu unaweza kupata milioni 500 kwa mwaka, na chenyewe nimekiona. Mwamko upo na kuna banda mahususi inaitwa banda la Tanzania, litakuwa linaonyesha bidhaa za Tanzania specifically. Pamoja kwamba kuna mabanda mengine ya Tanzania yatakuwa yamesambaa, lakini lipo moja la Tanzania. Lakini nimemuona Owiso, mjasiriamali kiongozi katika sekta ya ngozi, lakini litakuwa hapo banda la ngozi kwa kuhamasisha ule mkakati wa ngozi mpaka bidhaa za ngozi. Lakini kuna banda la asali. Kama nilivyozungumza, unaweza ukashughulika na asali tu ukatoka, sio lazima ukachukue makontena ya vifaa feki Hong Kong huku uje uuze hapa, unaingia na asali unatoka. Kwa hiyo mwamko upo, na thimu yetu sisi au ajenda yetu ni biashara katika kuhamasisha ujenzi wa viwanda.
Tukigeukia katika sekta ya usafirishaji, wasafirishaji na wamiliki wa malori ya mizigo wameipongeza maboresho yaliyofanywa ndani ya sheria ya vipimo na kanuni zake, maboresho ambayo yatatoa adhabu kali kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri vitakavyobainika kubeba mizigo ambayo haijafungashwa kwenye vipimo rasmi na vinavyotambuliwa na wakala wa vipimo WMA. Jonanji Samuel anayo taarifa zaidi inayosomwa na Bazili Mbakile.
Katika mahojiano walioyafanya na HOTMIX jijini Dar es Salaam hii leo, baadhi ya madereva wa magari ya mizigo wamekitaja kipengele hicho cha sheria kuwa ni kizuri na kwamba kitapunguza adhabu zinazotolewa za kuzidisha uzito, tatizo ambalo limekuwa likiathiri pia uimara wa vyombo vya usafiri.
Walivyoweka kipimo kwamba tuwe tunapakia labda kulingana, yani kama mahindi wamesema iwe kilo 100, mchele uwe kilo 100, inatusaidia hata sisi kwa usafirishaji kwamba unakuwa unajua umepakia mzigo kiasi gani. Umeona? Vile vile kwamba hata mizani kama umepakia mzigo ambao haujui kilo zake, ina na wewe umepakia tu mzigo ili mradi umepakia, kweli inaweza ikawa ni kosa, kwa sababu Uwezo ukawa umepakia mzigo afu hujui una uzito gani. Unapoingia mizani inazidi, unalipa faini. Unaona, ile faini haiwezi kumuhusu tajiri, itakuhusu wewe dereva, kwa sababu umepakia mzigo ambao wewe mwenyewe ulikuwa hujui umepakia mzigo wa kiasi gani, tani ngapi, unakuwa hujui. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue kwamba umepakia mzigo kiasi gani.
Aidha, wasafirishaji hao ikiwemo wale wanaotumia baiskeli za magurudumu matatu maarufu kama maguta wameshauri maafisa vipimo wapelekwe maeneo ya vijijini ambako mizigo mingi ya mazao ndiko inakotokea ili kuhakikisha mizigo inayotokea maeneo hayo ipo kwenye vipimo sahihi badala ya kuanza kuwaadhibu wasafirishaji.
Yaani mzigo kabla kutoka shamba, inatakiwa watu wa shamba kule wakae wakala wa vipimo, wahakikishe kila gari inayokuja mjini hapa. Ukitukamata mjini ishaingia, bado hujatenda kosa, kwa sababu mjini ni mzigo unaingia tu, sio kama tunalima. Kwa hiyo naomba mawakala wote wa swala la mizani wakae vijijini unapotoka mzigo, wakae na kuangalia mzigo huu unatathmini wa uzito kiasi gani, ndio unapakia kwenye gari unaletwa mjini.
Wewe unakuja unakuta mzigo umeshapimwa tayari, na maana unapakia. Huwezi kumwambia mwenye mzigo kwamba bwana, hebu tuhakikishe tena huu mzigo wako, na kati vipimo pale vinavyopimia sio vipimo vya moja kwa moja kwamba kilo kama ni 100 ni 100. Sana sana wanatumia ndoo, wengine wanatumia makopo. Sasa huwezi ukajua kwamba uwiano je ni sahihi au sio sahihi. Cha msingi sana sana kumbana mwenye mzigo ndiye anayetakiwa abano, ili hata siku akienda kufungasha kule anajua kabisa kwamba nikifanya kosa itanigharimu mimi. Lakini unapomwambia kwamba na mwenye anajua kumbe wote tutawajibika.
Na mtazamaji, taarifa hii inahitimisha habari za biashara na uchumi. Hivi punde tutakuwa naye Samson Charles katika michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji wa HOTMIX ya EATV katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Samson Charles. Moja kwa moja unaanza kupashana habari za michezo kitaifa, ambapo wanachama wa Yanga wamepongeza uongozi wa klabu ya Yanga kwa kufanya usajili wa kimya kimya kwa wachezaji wapya watakaokitumikia kikosi hicho katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mwanamichezo wetu Fatma Rashid ametuandalia na kutusomea taarifa ifuatayo.
Saidi Nakuwa ambaye ni mwanachama klabu hiyo amesema usajili wa kimya kimya una faida, kwani wanaamini viongozi wanaohusika na masuala ya usajili watafanya usajili utakaowezesha timu kuweza kufikia malengo.
Nawapongeza viongozi kuto kutangaza majina ya usajili kama kwenye magazeti. Wao wacheze na vyombo vya habari, wao wanafanya usajili kimya kimya, na wametuambia tutulie, usajili utakuwa mzuri, timu itakuwa mzuri. Kwa hiyo nawaombea kila la heri. Ninachowapa tu hamasa kwamba labda wajitahidi. Hilo pengo la Niyonzima sio pengo. Wapo watu ambao wanafaa kucheza wa Tanzania wenzetu na wanabidi wapewe hela kama zile ambazo walikuwa wanapewa Haruna Niyonzima, na wachukuliwe wachezaji wengine wa kigeni wenye kuziba pengo lile la Haruna Niyonzima. Yanga itabaki kuwa Yanga.
Naye Waziri Jitu ambaye ni mwanachama amesema anaamini viongozi wapo makini katika suala zima la usajili na anaamini msimu ujao wa ligi kuu Yanga itakuwa ni bora zaidi ya msimu uliopita.
Kwa mimi kama Jitu, mimi nawaambia ukweli, viongozi wako makini na naamini. Kwa hiyo timu niliyotajiwa ya usajili, Yanga itadumu na Yanga itapata wachezaji wazuri tena wenye uwezo aliowataka mwalimu. Kwa hiyo kwa hilo wala wasiwe na pressure.
Haya bwana, usajili wa kimya kimya. Bwana, beki wa kulia wa klabu ya Simba aliyekutwa akitumikia klabu ya Azam FC Shomari Kapombe amewataka mashabiki kuendelea kumpa support katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mwanamichezo wetu Fatma Rashid ametuandalia na kutusomea taarifa ifuatayo.
Kapombe amesema anaamini kutakuwa na ushindani mkubwa ndani ya klabu ya Simba ambayo alishawahi kutumikia kabla ya kujiunga na Azam FC, lakini anaamini changamoto hizo zitamfanya kuwa mchezaji bora zaidi na kuweza kukuza kipaji chake.
Ni wakati mgumu sana unapokuwa wakati wa usajili kwa sisi wachezaji kuweza kufanya maamuzi, lakini nachoshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanya maamuzi na nimeweza kufanya kile ambacho nilichokiona mimi kwangu ni sahihi. Na kikubwa kwamba naweza kuzungumzia Azam. Nimetoka Azam, najua ni timu nzuri na ilikuwa na changamoto kubwa sana katika ndani ya klabu na nje ya klabu. Kwa hiyo na sasa hivi narejea tena Simba, na ukiangalia Simba na nimeweza kuifuatilia Simba tangu msimu uliopita. Kwa hiyo nilikuwa naiona na naendelea kuiona kwamba ina wachezaji wazuri, ina benchi la ufundi zuri, na naona kabisa kuna changamoto kubwa ambayo itaweza kunifanya mimi niweze kuwa mchezaji mzuri na Zile ndoto zangu au kiwango changu kikaweza kwenda kuwa juu kutokana na baadhi ya wachezaji waliokuwa pale, ni wachezaji wazuri na najua kutakuwa na ushindani wa namba mkubwa. Kwa hiyo na hicho mimi ambacho ndo nachojiandaa na nachukulia hicho ni kama changamoto kwangu mimi.
Asante sana Bwana Samson Charles katika habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, kufikia hapo tunahitimisha taarifa zetu tulizokuandalia kwa siku hii ya leo. Peruzi taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na jadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Samson Charles, nilikuwa naangalia hapa, watu wengi wamekuwa wakilalamika shida na shida inaanza kusika kuanzia kesho baada ya hizi sikukuu, lakini nikakumbuka wahenga wanaelezaji kuhusiana na shida. Wanasema shida ni kama watoto, unavyozidi kuzilea ndipo na ndivyo zinavyozidi kukua.
Hivi we baada ya miaka kadhaa lini utaitwa muhenga?
Na anakuja mtaalamu wa Kiswahili jinsi ya kukuza lugha au lugha ya Kiswahili, atakuelezea sisi ni mmojawapo ya wahenga tunaofuata.
Maana kila siku unatuletea wahenga. Okay. Sawa. Hivi ushaikutana na mhenga?
Niliwaona kwenye picha juzi, ilikuwa inapita pita sana. Lakini ukumbuke tu kwamba shida ni kama watoto, unavyozidi kuilea ndivyo inavyozidi kukua.
Haya.
Jina langu ni Elikunda Materu na tufanye kazi hii tena panapo majaliwa, na usiku mwema.